Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam, karibu.
Asante bwana ya kushinda.
Salama za huko?
Safi. Mke wangu, yaani hata chakula hakuna ndani huko.
Abe, sijapika kabisa leo. Si unaona mwenyewe nimekula chips hapa. Gesi imeisha. Nikamtafuta yule kijana bodaboda akanichukulia, nimemkosa. Kwa hiyo na wewe nikakutafutia chips labda na mishikaki au na chochote. Sawa, maana kuanza kuwasha mikaa saa hizi mtihani.
Bibie, basi njoo niondolee zile nguo mimi nilale.
Mume wangu si uondoe tu hapo, zikusanye kusanye tupia pale chini. Kuna kitu namalizia hapa.
Nikusanye wapi mke wangu?
Si
Kitanda chenyewe hujitandika.
wewe kusanya kusanya tu, kunguta kunguta, tandika upande wako ule, nikija nitaweka vizuri. Kuna kitu namalizia hapa Instagram. Zile nguo zitupie tu pale chini pale. Nikija nitaziweka kwenye tenga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipindi chetu anwani yake ni Nyumba ya Imani, na leo tunakusudia kuongea na mwanamke ambaye uliyemuona hivi punde. Mwanamke huyu anakwenda kinyume na maadili ya Uislamu na maadili ya kiubinadamu, yaani muashara. Tukizungumza muashara, tunakusudia kwamba kuishi kwa pamoja, yaani watu wanatakiwa waishi kwa pamoja kwa upendo na kwa kuheshimiana, na hasa mwanamke anatakiwa amheshimu sana mumewe, kwa sababu ndo sababu ya yeye kupata mafanikio, kama tulivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema, innal mar'ata, hakika ya mwanamke, idha sallat khamsaha, anaposali swala zake tano, wa hasanat farjaha, akajilinda yeye mwenyewe na uzinifu, wa samat shahraha, akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wa ataat ba'laha, akamtii mumewe, dakhalat aljanna, ataingia peponi, min ayi babin shaat, mlango wowote autakao. Sasa kwa mwanamke kumerahisishwa, ni mambo hayo tu manne, ni kusali sala tano, kufunga Ramadhani, kisha kujichunga na uchafu, uzinifu, na kumheshimu mumewe. Yaani leo mwanamke kama huyu, mumewe katoka asubuhi kenda kazini, huku nyumbani kamuacha yuko kawaida. Anarudi mumewe kutoka kazini, anamkuta mchafu, kavaa kitenge kimechafuka, Kavaa kanga imechafuka, wenyewe wanaita vitenge vya kushindia, yani vya kushinda navyo yani. Si mwanamke barabara. Mwanamke barabara ni yule ambaye anajiandaa mumewe akirudi asipate sababu ya kwenda kwingine kokote. Sasa ataanza kulalamika tena, anaenda kuwaambia shoga zake, jamani, mimi mwenzenu nimeingia choo cha kiume. Umeingia choo cha kiume tena? Kaingia choo cha kiume kwa sababu gani? Kapata mume hamjali, kumbe yeye mwenyewe ndiye aliyesababisha. Kibaru nari min sharar, yani moto chanzo chake ni cheche tu. Cheche moja tu inaweza kuruka ikaunguza mji mzima. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kusababisha mumeo sasa aangalie kwingine. Japokuwa katika kuoa tuliambiwa tuchague wanawake wazuri, wanawake wenye tabia nzuri. Sasa bahati mbaya sasa wengine wanakuwa na tabia nzuri lakini wanabadilishwa. Ndio maana hata marafiki ni bora kuchagua pia. Usikubali kabisa kuwa na rafiki asiyekuwa na maana. Tafuta marafiki wenye heshima zao. Utatafuta marafiki wahuni, matokeo yake sasa wanakufundisha na wewe uhuni, unamdharau mumeo, matokeo yake sasa unaharibikiwa. Anatafuta mzigo mwingine, anajitwisha. Maana mizigo ya kumwaga siku hizi tena iko vizuri tu. Sasa ikiwa wewe humfanyii mema, usidhanie kuwa utapata wema. Kama tadinu tudanu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama tadinu tudanu, kama unavyoona ukikopesha unalipwa, wa kama tazrau tahsudu, na kama vile unavyoona ukilima unavuna, wa kama taamalu tujiza, na kama vile ukifanya kazi unapata mshahara, basi na vile vile ukitanguliza mabaya utayakuta, na ukitanguliza mema utayakuta. Ni vizuri zaidi, mwanamke mzuri ni yule ambaye anafanya wema kwa mumewe, yani yeye yupo pale special kwa ajili ya mumewe tu, anakuwa na kauli nzuri. Tulizungumza mara nyingi kwamba mwanamke mzuri ana sifa tatu. Sifa ya kwanza, anakuwa hodari jikoni kupika vyakula vizuri vizuri ili mumewe afurahi na chakula. Sasa mwanamke anapika wali, ndani yake mawe yamejaa tele na michanga. Matokeo yake inakuwa mtihani. Anaweza kumpata mtu mwingine huko nje huko akampikia chakula kizuri akakusahau. Lazima ujirekebishe. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma mra'atin kharajat min baitiha biduni idhni zawjiha fahiya zaniya, mwanamke yoyote atakayetoka nyumbani mwake bila ya ruhusa ya mumewe, yani mumewe kaona kaenda kazini, yeye ndo anatoka sasa, anaenda kwa mama Kaundime, mama Shomari, marafiki zake hao, anatoka bila idhini ya mumewe, basi Mtume anasema fahia zania, huyo mwanamke ni mzinifu. Hata kama hajafanya hilo jambo la uzinifu, lakini kisheria huyo ni mzinifu kwa sababu mumewe hajui yuko wapi. Au mwanamke mwingine kama hawa anaweza kutoka mumewe hayupo, halafu asirudi kabisa mapema. Mumewe anarudi anashindwa yani anashindwa mtu wa kumuuliza, atamuuliza nani? Au akiwauliza watu watamwambia si hatujui, we mkeo tena unatuuliza sisi. Mambo ya aibu kabisa. Pengine anaweza kuja na wageni yeye pengine yuko nyumba ya jirani tu, lakini kwa sababu hakumwambia mtu kama jamani, mimi natoka hapa, akija mume wangu mwambie nini niko nyumba ya jirani. Yuko nyumba ya jirani tu, pengine anasuka nywele au anafanya kazi yoyote isiyokuwa na mashaka, lakini kwa sababu hakuaga pale nyumbani na mumewe hajui, anamtia aibu. Maana anaweza kuja na wageni, Anashindwa kuwaambia jamani, mke wangu mimi hayupo hapa, hajui yuko wapi. Sasa huyu si mwanamke barabara. Kwa hiyo mama yetu, ukiwa na tabia kama hiyo, unatakiwa ubadilike, usije ukasema limekufika tatizo, kumbe huna tatizo lolote, ni wewe mwenyewe. Inabidi kwanza, kabla ya wanawake kuolewa, wafundishwe sheria, wafundishwe adabu. Ndio maana zamani kabisa watu walikuwa wanapewa mafunzo kama semina fulani hivi, wakaita unyago, yani wanachezwa unyago. Yani si unyago, si zile ngoma, ni sheria. Wanapewa mafunzo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfunza mambo mengi Bibi Fatma pamoja na Saidina Ali bin Abi Talib, ambaye ni binti yake na huyo ni mkwewe. Alikuwa anampa mafunzo ya kuishi katika nyumba kwa amani. Kafunza mambo mengi mazuri mazuri. Kwa hiyo lazima tuwafunze mabinti zetu wasije wakawa kama hawa mama zao ambao wanakuwa na tabia mbaya mbaya. Mwanamke anapokuwa mbaya na watoto wake wanakuwa wabaya. Wayanshau nashiun alfitiyanu minna ala ma kana awadahu abuhu, analeleka mwenye kuleleka katika vijana kama vile alivyolelewa na mzazi wake. Sasa yeye keshasema na mashoga zake na mwanawe yuko hapo hapo, mtoto wake wa kike anasikia, labda mashoga zake wamemtembelea au yeye kawatembelea kama desturi yao, anaanza kuwaambia jamani, mi pale kama transit tu lakini kuna mahala hasa nitafika tu, napita tu nalo uko buzi langu jingine. Mtoto anasikia, ataona kumbe babangu mi hana maana yoyote isipokuwa yuko mtu mwingine huko. Basi na yeye atakuwa, hata akiolewa na yeye atakuwa na mtu mwingine. Na hakuna kitu kibaya katika ulimwengu kama mkeo kuchukuliwa na mtu mwingine. Usilopenda kutendewa usimtendee mwenzio. Sasa akina mama zetu wanatakiwa wajirekebishe, wasiwe kama ng'ombe wasiokuwa na mchungaji. Wanatakiwa wawe watulivu, na ndio sifa ya mwanamke. Mwanamke mzuri ana sifa tatu kama tulivyosema. Ya kwanza awe hodari jikoni, pili awe fundi akiwa chumbani kwake na mumewe. Hiyo haihitaji maelezo mengi, ishaeleweka. Na jambo jingine ambalo wanawake wengi wameshindwa, kuwa na lugha tamu hata wakiwa na hasira. Haya mawili wanaweza kuyatekeleza. Wanaweza kuwa mahodari jikoni, mafundi machumbani, humo chumbani, wakaridhisha waume zao, lakini kuhusu kuwa na lugha tamu hata wakiwa na hasira, hilo limewashinda kabisa. Tena anaweza kuwa karudi kazini akawa hakumkuta mkewe, akawa mpole tu, anarudi anamuuliza taratibu tu, mke wangu ulikuwa wapi? Basi atakavyojibiwa, lazima kama mtu hana subira itakuwa mtihani mwingine. Yanatokea sasa matatizo, mara wanatukanana, mara wanapigana, mara wanaachana, au balaa kubwa zaidi linatokea, anatafuta mzigo mwingine anajitwisha. Na watu watu fitina wamekaa makini, wanasikilizia. Utasikia wanasema tu anasemaje? Unaweza kupita wakisikia kama fulani na mumewe wana matatizo kidogo, utasikia wanasema tu, ukitaka utulivu njoo huku utulizwe. We mwenyewe ndio umesababisha akatulizwe huko. Waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atulinde na mabalaa kama hayo.
Lakini hata kama sio shari, hata kama sio shari, anaweza kuoa mke mwingine hali ya kuwa hakupangilia jambo hilo. Mtu anaoa kwa sababu maalum, lakini sasa wewe utamsababisha aoe bila mpangilio, na pengine anaweza kukusahau kwa sababu lengo lake ilikuwa ni kuishi na mke mmoja tu. Wewe umemlazimisha atafute mwanamke mwingine. Kwa hiyo tunamuhusia mwanamke kama huyu, mumewe karudi kutoka kazini, mpaka anaingia ndani, yeye hana hata habari, hata kumwangalia hamwangalii. Kashika tu simu yake, yuko kwenye Facebook, mara yuko kwenye WhatsApp, mara Instagram, mara hivi Twitter. Yani mtihani kila wakati, yeye yuko kwenye simu tu. Labda aambiwe mamake mzazi kafa au baba yake, ndo anaweza kastuka, lakini mumewe karudi hana hata habari, anaona kama kijitu tu kimeingia au kikaragosi fulani. Sasa itakwenda, mwanadamu ana kawaida ya kuchoka. Akishachoka sasa, yeye anatamani afanyiwe wema, wema ule tena unakuwa ushakosekana. Ndo inakuwa sawa sawa na mwanadamu hapa duniani, kaishi anasikiliza viongozi wa dini wanazungumza, dini mbalimbali wanazungumza, haya mabaya, haya mazuri, fanya hivi, acha hivi, anapuuza tu. Sasa wakati wa kutolewa roho yake anamwambia Israel, nipe muda kidogo nikae angalau siku moja tu nimwombe Mungu msamaha. Anaambiwa walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu haicheleweshi nafsi ya mtu muda wake wa kuondoshwa ukishafika. Yani ukifika muda hakuna kuchelewa wala kutangulia. Kwa hiyo tujitahidi sana tusije tukapata majuto baadaye, kwa sababu wazee wa zamani wanasema annadamu hafide, majuto ni mjukuu, na maji yakimwagika hayazoleki. Unatakiwa utengeneze mapema kabisa, utengeneze mambo yako mapema. Akija mume uone raha kama vile ndo siku ile unaolewa. Ukiishi namna hiyo siku zote utaishi kwa amani. Unampokea vizuri mumeo, unaacha mambo mengine yote. Huo ndio upendo. Lakini ikiwa unashughulika na mengine, yeye atastahimili, atakustahimilia, akishaona hiki ni kiburi. Maana watu wengi hawajajua kiburi ni nini. Alkibru batarul haqi wa ghamtu nnas. Ukisikia kiburi ni kukataa haki na kudharau watu, na hakuna mtu anayestahiki kuheshimiwa kama mume. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba kwamba lau kuntu amiran libasharin an yasjuda libasharin la amartu lmar'ata an tasjuda lizaujiha, kama ningekuwa natoa amri mtu kumsujudia mtu, ningemwambia mwanamke amsujudie mumewe, ta'dhiman lihaqihi, kwa ajili ya heshima aliyopewa na Mwenyezi Mungu huyu mwanaume. Sasa ikiwa wewe unafanya jeuri wakati Mtume anasema kama ingekuwa inaruhusiwa mtu kumsujudia mtu, angemwamrisha mwanamke kumsujudia mume, ujue ana daraja kubwa mume. Anakuweka nyumbani mwake, anakupa chakula, anakupa mavazi, ukiumwa anakutibia, wakiumwa jamaa zako anawatibia, anafanya kila kitu. Wewe matokeo yake unampuuza, alafu unachukuliwa na mtu kwa maneno mawili tu, mambo kama kumsukuma mlevi. Haya, sasa mambo gani sasa namna hii? Wassalamu alaikum warahmatullahi.